Kuna baadhi ya watu wanaumwa magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya lishe, mfano kitambi na uzito mkubwa, kisukari, presha, mvurugiko wa homoni, ugumba na kadhalika. Je, katika watu wanaoumwa magonjwa hayo, wanapopatiwa hivi virutubisho, mtu anapewa kirutubisho kutokana na ugonjwa anaoumwa au anapewa kirutubisho tu ili mradi kimekuwa kirutubisho?
Kwa sababu tumesema virutubisho ni chakula kama vile unavyokula vyakula vingine, haina maana sasa unaweza tu ukajinywea.
Ndiyo.
Utakuwa unapoteza pesa. Ndio maana huwa nakutana na watu wamebeba virutubisho vingi hivi. Ambia hivi ni vingi sana, unapoteza muda tu na pesa. Jitahidi unywe hiki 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 kitakutatulia tatizo lako haraka, au hiki hiki hakihitajiki, wewe unatakiwa kutumia hiki hiki, ndo kina kusudio kubwa na tatizo lako la kiafya.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kufanyiwa pia uchunguzi kama ana magonjwa tayari yanayoendelea katika mwili wake.
Ndiyo.
Baada ya kufanyiwa uchunguzi, daktari ndo atamchagulia aina gani ya virutubisho ni salama kwake. Lakini pia virutubisho vinatofautiana na umri na umri.
Ndiyo.
Yes, mtoto mdogo ana virutubisho vyake, kijana wa kati ana virutubisho vyake, mzee ana virutubisho vyake. Nikikutana na mzee ambaye ana miaka 70, naona kabisa huyu mzee yuko hatarini kupata tatizo la kansa ya tezi dume, kupata hiki, kupata hiki, lazima ana shinikizo la damu, lazima ana kisukari, yule ana virutubisho vyake. Nikikutana na kijana yuko chini ya miaka 20, huyu najua anahitaji brain ambayo iko sharp, mwili ambao una nguvu, ana energy, halalamiki sehemu yoyote panauma, huyu na yeye ana virutubisho vyake. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajue ni aina gani ya virutubisho ambavyo anatakiwa kutumia na nani wa kutatua, ni daktari. La sivyo atakuwa anapoteza pesa, na si tu pesa, na muda.
Ndiyo.
Kwa mfano,
Ndiyo.
mtu ana shinikizo la damu. Huyo mtu mwenye shinikizo la damu anataka kutumia virutubisho, lakini hapo hapo ana tatizo la mifupa. Kwa hiyo akaamua yeye mwenyewe kwenda kujinunulia dawa. Akaenda kununua dawa labda calcium supplement. Madini haya ya calcium kwa lengo kwenda kuongeza nini? Kuongeza uimara wa mifupa.
Ndiyo.
Ataanza kutumia zile calcium supplement akiwa anasoma lebo inasemaje. Madini ya calcium unapokunywa yataingia katika mfumo wa chakula, yatafyonzwa, yataingia kwenye damu.
Ndiyo.
Kwenye damu maana yake inamaanisha kwenye mishipa ya damu. Sasa madini ya calcium yanapoingia kwenye mishipa ya damu, kunatakiwa kuwepo na kitu ambacho kitayatoa madini ya calcium kutoka kwenye mshipa kwenda sehemu ambapo yatakuwa ni sehemu salama kukaa.
Ndiyo.
Kwa mfano, madini ya calcium tunatarajia yakahifadhiwe sehemu kama hakuna matumizi ya sasa.
Ndiyo.
Kama hakuna uhitaji wowote wa madini ya calcium kwenye mishipa ya damu, kwa calcium itatakiwa iende kwenye mifupa, iende kwenye meno. Sasa inapotokea kwamba wewe hauna kisafirisha calcium, kichukua calcium kutoka kwenye damu kiende kwenye mifupa, kiende kwenye meno, kinachotokea ni kwamba ile calcium inaweza ikarundikana kwenye mishipa ya damu na kusababisha mishipa yako ya damu isiwe inafunguka vizuri na kupitisha damu katika flow nzuri. Tunaita blood vessel calcification.
Ndiyo.
Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikamhatarisha mtu kupata shinikizo la damu, hali hiyo inaweza ikamhatarisha mtu kupata kiharusi, hali hiyo inaweza ikamhatarisha mtu kupata shambulio la moyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuna umuhimu wa kujua kwamba hizi supplement mtu anapotumia atumie katika combination gani, katika muunganiko gani, ili kuweza kuleta matokeo chanya na sio hasi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kuwasiliana na daktari, mkashauriana vizuri, mkawa na open discussion, mkajua ni aina gani ya supplement utumie kwa hali yako ulionayo ya kiafya.
Sawa sawa.